Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'ul ulum wal hikami, amma ba'du. Mtazamaji, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, leo niko tena mbele yako, naomba unisikilize insha Allah. Dalail za mtu mwenye jini anaitwa Ashiqu. Nazungumza kwa mukhtasar insha Allah, naomba unielewe, unisikilize vizuri. Wewe ni katika waathirika katika haya, basi usikae tu ukizubaa aliyakuwa tayari wewe ni mgonjwa sana, na ukishangaa kwa kukaa hivyo ukaharibikiwa zaidi. Ndugu zangu, tumeruhusiwa sisi kujitibu kidini kabisa na kiqurani. Manabii walijitibu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu aliwaelekeza. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika tiba tujitibu, ili mradi mambo yaweze kwenda kuwa sawa sawa. Lakini pia unapojitibu tumia dawa kwa mfumo na kwa ile ratiba ambayo imewekwa katika kutumia dawa. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kujiwa na sahaba mmoja akamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ndugu yangu amesibiwa na tumbo, kana bihi waja, tumbo lake linamuuma sana. Mtume sallam akamwambia isqihi asala, kampe asali tu ale. Yule bwana akaenda nyumbani akachukua asali akamtilia kwenye kijiko akampa akala. Alipompa ile dawa ile tumbo likachanganya bwana, likawa ni mara mbili yake. Akarudi, ya Rasulullah, kana bihi waja, ndio limeongezeka limeongezeka limeongezeka. Mtume akamwambia isqi asala thania, mpe tena asali mara ya pili. Yule bwana akasema dawa hii ndio hiyo hiyo asali. Bwana akarudi nyumbani akampa ndugu yake asali mara ya pili, akala, tumbo likaongezeka. Akarejea, ya Rasulullah, kana bihi waja, ndio kabisa linauma, jamaa anateseka. Akasema isqi asala thalitha, mpe tena mara ya tatu asali. Alipompa mara ya tatu, yule bwana akarudi afurahi, akamwambia Mtume ya Rasulullah, tayari yule ndugu yangu tumbo lake limenyamaza. Nini hikima yake? Na hikima yake ni kwamba kutumia dawa ni halali, lakini unapotumia dawa pia tumia basi kwa mujibu wa maelekezo ya daktari wako, lakini pia usitumie mara moja. Umetumia mara ya kwanza, labda haijakaa sawa, rudia, tumia mara ya pili, tumia mara ya tatu. Ndio hekima yake. Hiyo ndio hekima yake. Sasa mimi leo nataka nikukumbushe tu wewe ambaye umeathirika na majini katika mwili wako. Lakini kwanza niseme tu kwamba asilimia kubwa majini hawa ni maadui zetu. Allah amesema kwenye Qur'ani kwamba inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, Sheitani ni adui mkubwa sana kwenu, nanyi mfanyeni kuwa adui. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani yupo hapa duniani hapa, kazi yake kututia misukosuko ya maradhi, kutuharibia shughuli zetu, maisha yetu, ndoa, biashara, bwana, ilmu, fahamu na vitu vingine mbalimbali. Lengo lake kubwa uteleze siku moja, uende kwenye ramli, uende kwenye ushirikina, uende ukisakoni huko ukachinjiwe, ukafukie mbuzi, uende huko ukavikwe mavazi mekundu, ukalazwe kaburini. Yani ili mradi tu ufe mshirikina, ajikusanyie kundi la kwenda nalo motoni. Ndio lengo lake sheitani. Sasa asilimia kubwa mashaitani wanafanya juhudi kubwa sana kupoteza walioongoka, na ndio maana shetani hahangaiki na watu ambao tayari wamepotea. Shetani anahangaika na mabinti wa Kiislamu waliohifadhi Qur'ani, wengine walionyooka kwenye dini, maskini ya Mungu wanasali. Shetani anahangaika na watu ambao wako msikitini, wale ndio anapambana nao. Kwa sababu gani? Hawa akiwatoa hawa kwenye njia ndio kawapata kwenda nao jahannam, na ndio mafanikio na furaha kwake. Kwa hivyo shetani ni adui sana kwetu, lakini adui huyu amekaa vibaya, amekaa vibaya kwa sababu muda mwingine adui huyu huwatuma vijana wake wakaenda wakawaingilia mabinti zetu majumbani, lakini pia wakafanya jimai hata na waume zenu majumbani kwenu huko. Vijana wakajikuta usiku mara kwa mara wana vitu fulani vinawatokea. Sasa hivi vitu vinaharibu sana, dalili zake ziko nyingi. Naomba nikwambie dalili za mtu aliyesibiwa na jini wa ashiku, jini wa mapenzi. Dalili ya kwanza kabisa ambayo hii imekubalika, yani muttafaqun, hii imekubalika kwa sababu iko live, ni kuota unafanya jimai. Ndoto ya jimai ikiwa inakufata mara kwa mara, wewe unaingilia ama unaingiliwa ni mwanamke, Tena baya zaidi, alikuja kijana mmoja ofisini kwangu, yeye wa kiume kabisa, anaingiliwa usingizini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamepitiliza shetani huyu, anataka kumharibu mtoto wa watu. Na jini wa hivi wa kutumwa hivi, wa hivi kwa kutumwa. Kule Zanzibar alikuwaga jini huyo anaitwa Popobawa huyo. Hatari huyo, kasumbua sana. Lakini wenye ilmu balai walimfikilia mbali. Haya mambo si yanazidi. Hii ni ilmu, wenye ilmu ya miti na vitabu walimfikilia mbali Popobawa huyo. Siku moja nilikuwa nafuturu na rafiki yangu. Rafiki yangu mmoja wa Kizanzibari yupo siku hizi, mtu mkubwa kidogo jeshini. Akinisikia atasema kweli. Akasema wallahi alikuja ndugu yake tunafuturu pale. Sasa anaambiwa vipi hali halisi Popobawa? Kipindi kile ndio Popobawa ndo kachanganya huko Unguja. Vipi Popobawa? Alisema Popobawa miaka hii wallahi si kama Popobawa miaka 70 shekhe. Kwa nini? Popobawa miaka hii shekhe, akikuingilia sharti umtangaze shekhe. Yaani usipomtangaza ageuza mewa. Sasa si mtihani huu. Sheitani huyo idha akajiigiza binadamu akafanya michezo hii ya dhulma, ima ni jini akaamua kushirikiana na wana wachawi akafanya hii dhulma. Lakini yote kwa yote, anayeota hivi manake huyu yuko dalili ya wazi kabisa kwamba ana jinu ashiku. Jini huyu ni hatari sana, nitakuja kueleza mwisho. Lakini dalili nyingine, mtu kuota anapaa. Ndoto za kupaa usingizini zikiwa zinatamalaki kwako, jua wewe una ashiku. Linatokea janga usingizini, alafu unajiona una fly namna hii, huna wasiwasi, alafu unatoa taratibu, huumii, huteseki. Yani hii ndoto ya kupaa hii ina tafsiri mbili, lakini moja wapo ikiwa inakuja mara kwa mara, tafsiri yake una ashiqul jinni, jini wa mapenzi. Lakini kama haitoshi, dalili nyingine ya mtu mwenye ashiku, mwenye kuota anarudi utotoni. Ndoto za kurudi utotoni, la kwanza, la pili, chekechea, darasani unasoma, una dalili ya jini wa ashiku, anapenda michezo hiyo kukufanya we mjinga, kila siku wakuta uko darasani unajifunza. Lakini mwenye kuota kama ni binti anazaa ama ananyonyesha au kubwa zima linaota linanyonya tena kwa mama yake, wewe una ashiku. Ukiota hayo kama wewe unanyonyesha, unazaa, uko leba ama unashuhudia watu wenye kujifungua, hii ni dalili kwamba wewe una ashiqul jinni. Lakini pia mwenye kuota anaogelea baharini, ndoto za kuogelea baharini hazikwishi, waukae mwezi mmoja miwili zinakuja tena, mtoni, ziwani, unaoga bwawani, wewe una ashiqul jinni. Au mtu mwenye kuota ananyeshelewa na mvua, ukiwa unaota una tabia ya kuota mara kwa mara, unaota uko kwenye mvua inakunyeshea, wewe una ashiqu. Mwenye kuota pia ana mara kwa mara yuko katika mashughuli. Yani wewe shughuli hazikuishi, mara kwenye harusi, mwenye kwenye hafla kubwa na waheshimiwa, na wewe upo. Yani kuna waheshimiwa huruhusiwi hata kubeba viatu vyao, eti na wewe siku hiyo ndio uko nao kwenye shughuli hizi. Ndoto za kuota kwenye mashughuli shughuli hazikuishi usingizini, wewe una ashiqul jinni. Lakini kama haitoshi, mwenye kuota safari hazimwishi, kila akilala yu safarini, kila akilala yu safarini, huyu ana ashiqul jinni. Shetani huyu anapenda kuwazurulisha watu na kukuchosha, yeye anaona kwamba ndio unakwenda kuenjoy katika mihangaiko mbalimbali. Lakini kama haitoshi, mwenye kuota anabeba mahela. Kuna mtu anahisi kwamba eti akiota na hela ndio anakuwa tajiri. Utaendelea kupauka bro. Yani huyu ni jini anakuchezea michezo ya kijinga kabisa, kwamba anakuonyesha kwamba kuna fahari inakuja mbele yako na sio muda mrefu unatoboa. Unaota una mijipesa mingi, na wakati huo kweli alivyokuwa mnuksi mdudu, ukiota hivyo unaamka una siku hiyo ndio jelo ushiki, mpaka watu wamegundua ukiota umeota hela tu, asubuhi ndio unapauka zaidi. Ni michezo ya huyu kibwengo, hana maana hata kidogo katika maisha yako. Lakini pia kuna watu wanaota wako kwenye misikiti mikubwa. Kuota kwenye misikiti mikubwa, kwenye makanisa makubwa, umeenjoy, unafanya ibada huko. Ndoto za hivi zikufuata sio za kheri kakangu. Ndoto za hivi tafsiri yake una ashiqul jinni. Lakini kama haitoshi, mwenye kuota ana starehe kwenye mabustani ya kijani kibichi kizuri, ndiko mara nyingi anakuwepo huko. Kakaangu, una ashiqul jinni. Ziko ndoto zaidi ya 37 kama sio 38 ambazo zinaashiria kwamba mtu ana ashiqul jinni. Sasa ni labda nimalizie tu kwamba na kuna watu baadhi pia wanakawaida kuota wananyoka, wanafukuzwa na nyoka.
Kufukuzwa na nyoka kuna namna mbili. Unaweza ukafukuzwa na nyoka, unaashiria una jini anaitwa Ummu Subian, lakini pia kufukuzwa na nyoka ukagongwa, tafsiri yake una jini umetupiwa wa kichawi. Lakini jini huyu pia atakuwa anahusika katika jambo hili la mapenzi na wewe ili kukuharibia. Jini ashiku, ndugu zangu, kabla sijamaliza zote hizo, ziko nyingi, lakini niseme tu kwamba ni jini ambaye anatesa kwa kweli. Anatesa kwa sababu kwanza anatia kisirani. Hizi ni athari zake. Anatia kisirani, unakuwa na hasira za hapa na pale, jambo kidogo unakasirika. Lakini pia anatia kisirani cha kuchukiwa na watu bila sababu. Mtu hujamfanyia chochote anakukasirikia, tena anakuchukia hasa. Na wakati fulani mtu anaweza akawa yuko nyumbani kwake, mume wake akiwa mbali anampenda sana, akikaribia nyumbani kwake tayari anaona nuksi hiyo ishaingia, yani mapenzi yanakatika, roho inajifunga, unajisikia vibaya, kero. Lakini wengine wamefikia hatua mbaya sana kupitia jini huyu, kwa kuwa amejificha haja kudhihirisha, lakini unajisikia maumivu binti, wakati wa kuendewa na mumeo unasikia karaha sana. Lakini kwa wanaume pia, kwa kuwa binti huyu mwanamke akiwa na ashiku anakuwa na wivu. Jini huyu anapokuwa na wivu, mwanaume hawezi kumwendea mke wake. Unashangaa ndugu yangu, hujafika mbali, jambo limeisha na huwezi tena. Ashiku anaharibu mahusiano, ashiku anaharibu maisha, ashiku anafukuzisha kazi, ashiku anafungafunga riziki, mipango inaharibika. Ashiku kwa kweli ni jini katika majini visirani mno. Mimi nathubutu kusema duniani hakuna jini mkorofi. Achana stori za waganga hizo, sijui kuna makata huyo, hey, makata kiboko akipanda huyo hatari, hakuna lolote, majini tu wamejipa. Jini mtata ni jini wa ashiku, kwa sababu kwanza na wengine wanaweza kujiigiza. Akapanda kwa binti yako, salamu alaikum, mimi naitwa Maimuna. Maimuna mimi. Muongo, mnafiki mtupu, kwa sababu anajua nyewe hamuoni. Akijifanya yeye Maimuna mtakubali, lakini kibaba hicho, baba hicho kibaba ndio kinamharibia binti yenu asiende anakotakiwa kwenda kwenye mafanikio yake hapa duniani. Huyo ndo anaharibu. Majini wengi kwa kifupi wanaowapanda wanamume ni wanawake, na majini wengi wanaowapanda wanawake ni wanamume. Hawa ni maashiku, ila wanajiigiza wakati fulani kujifanya ni wema, wanakuamrisha kusali, sijui kumbe lengo lake nyinyi muendelee kumuhendohendo pale, mumpendepende, muone wa maana. Akuamrisha yeye kusali, yeye anasali, si muongo huyo? Na mwingine mpaka kweli akifikia mara kazingatia masharti, asiposali kichwa kinamuuma. Anakwambia bwana, mimi nisiposali kichwa kinaniuma bwana. Kwa hivyo lazima nisali bwana. Na kweli usiposali kichwa kinamuuma. Huyu mjeuri tumemkamata safari. Unamsalia jini. Ibada yako sasa unakuwa unamtumikia huyu baba, kwa sababu yeye usiposali ndio anakuminya. Akikuminya wewe unaogopa, lazima ukasali. Unamsalia yeye, humsalii Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hofu yako kubwa itakuwa mwenye kupata madhara, kwa kuwa usiposali kuna madhara yatakufika. Kwa hiyo niwashukuru pia watazamaji na watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Alhamdulillah. Nashukuru sana muungaji mkono wenu, lakini pia nashukuru wale wote waliofanikiwa kanipa zawadi zao, nimezipokea, nasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu nanyi awafungulie zaidi na zaidi. Lakini sasa hivi nina kesi za ndoa ndizo ambazo nazishughulikia insha Allah. Watu wa ndoa walioharibikiwa, wenye majini mahaba wafanye shughuli wapone. Tumeandaa mafuta ya iskamriu, ya mafuta ile ya samaki. Ingia Google andika, sisi hatuna mambo ya janja janja ulongolongo. Ingia Google andika iskamriu, utamwona huyo samaki. Samaki huyo ni kiboko sana, haelewani kabisa na mashetani. Kwa hivyo mafuta yake tumeandaa, tumetengeneza, tumechanganya vitu vyetu, yanawasaidia watu wenye majini wa ashiku. Unaoga, unapaka hayo kwa muda ambao tunakupangia, lakini pia baadaye unaoga mti mkuu. Mashaallah, Mwenyezi Mungu atakufungua, kila kitu kitakuwa sawa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.